Sheikh Adai ila Allah Sheikh Muharram Mziwanda maarufu kwenu, ndiyo atakayeendeleza darasa la leo, na mada atakayoenda nayo Sheikh leo, ni raha za ndoa huletwa na wanandoa na tafrani za ndoa, matatizo ya ndoa husababishwa na wenye ndoa. Wajua ndoa ndiyo maisha ya wanadamu na hakuna asiyokuwa na misukosuko ndani ya ndoa. Ni darsa kubwa sana linalohusisha maisha yako yote katika hii dunia mpaka utakapokufa. Kwa hiyo ukae kwa makini na karatasi yako pale, ukitazama namna gani maisha yako yalivyoharibika na mama au mama yalivyoharibika na mzee, sababu ni nini na nini cha kufanya. Kwa sababu utajiuliza, vipi ndani ya mwezi wa Ramadhani tunaweka mada hizi? Sasa lazima, kwa sababu tuweke na mada mbalimbali zingine zipate kuelimisha jamii, kwa sababu maisha ya ndoa tumeona yasipozungumzwa ndoa ndani mpaka Ramadhani ikimalizika, na wakati huu ni wakati ambao nafsi na nyoyo zinapokea, zinakubali, zinaelewa. Kwa hiyo tukamuomba Sheikh Muharram Mziwanda atuzungumze mada hii, raha za ndoa, na baadhi ya wanafunzi wake wamekushaingia hapa, mashaallah. Ndugu yetu Sheikh Mazinge yupo. Sheikh Mazinge, leo bwana, ukisimama hapo kusalimia, hebu taja yale majina yako yote matatu, hata kama hata magumu wewe taja tu. Alafu tutawapatia wahadhiri wetu siku moja na hao waje hapa. Sheikh Mazinge, hebu kidogo salimia watu bwana. Toro hapo kufika, japokuwa dakika mbili salimie. Lakini taja leo majina yote matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siwezi kumkiuka shekhe, na shekhe ni rafiki yangu mashallah. Ameniona hapa akasema basi usalimie, ingaja kuna darasa hapa, akasema nitaje majina yangu matatu. Shekhe, mimi naitwa Habib Othman Mazinge.
Nasikia hiyo?
Na shehe, imekuwa bahati leo. Leo imekuwa bahati shehe. Shehe, unasikiliza?
Nakusikia sasa, nakusikia.
Kwa sababu kesho nasafiri. Baada ya kuswali Ijumaa nitasafiri. Naomba Waislamu mnifanyie dua kwa sababu nimeitwa na kanisa la Wasabato Nairobi na mdahalo. Kwa hiyo naombeni dua. Na shekhe, niombee dua toka nimeanza kuhubiri mwaka 1985 mpaka hapa nishaingiza watu kwenye dini kwa msaada wa Allah 3,100,000.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kwa hiyo naomba dua zako, naombeni dua zenu.
Takbir! Allahu Akbar. Allahu
Hao ndio watu ambao nimeingiza kwa msaada wa Allah. Mimi nasema Allah anaingiza kwenye dini. Maana kuna sehemu tunakwenda tunafanya usilimishe watu wawili, unapanga 900. Huwezi kuwasilimisha shahadu shahadu a. Unachukua 50 shahadu shahadu anu, nawaambia ninyi wote kina Abubakar. Alhamdulillah. Naomba dua zenu wallahi. Mimi nataka dua. Alafu nakupa ni taarifa, nilioanza nao wote walishatangulia mbele tayari.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ngariba kaondoka, Kawemba kaondoka, Riko kaondoka, Mawia Karenga kaondoka, Imani Petro kaondoka, Omar Bashiri kaondoka. Yaani Allah amenibakisha mimi na ana sababu.
Subhanallah.
Na sasa hivi makafiri wana maswali magumu. Nyie mnaulizwa, mnaweza mkaulizwa nyinyi hampati jibu, napata jibu mimi peke yangu. Mimi ndio najibu, nyinyi hamna atakayejibu hata moja. Jamaa mmoja ananiuliza hivyo, anasema Ustaz Mazinge, namalizia shekhe. Anasema wewe unakaa unawatangazia watu Yesu alikuwa Muislamu. Kwani Uislamu una nguzo ngapi? Mimi nikamwambia Uislamu una nguzo tano. Akasema ya kwanza, anasema kutoa shahada. Yesu alitoa shahada? Ndiyo, 17:3 Yohana. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na mimi Yesu uliyenituma. Akasema sasa hapo sawa. Sasa naomba Uniambie nguzo ya mwisho. Nikasema ni kwenda kuhiji Maka kwa mtu mwenye uwezo. Kwenda kuhiji Maka kwa mtu mwenye uwezo. Akasema basi naomba aya kwenye Biblia Yesu alikwenda kuhiji. Ukinipa hiyo unanibatiza. Takbiri. Nani anaweza? Nyinyi wote hamjui, najua mimi peke yangu. Hakuna hapa cha imamu wala nani, mimi tu. Allah. Mungu alinileta na sababu zake. Nikamwambia wewe, mimi sikosi haya bwana. Akasema una, nikamwambia sikosi. Akamwambia nipe haya, nikamwambia sasa subiri. Unajua ukitaka kwenda hija lazima uwe na pesa, ufanye clearance ya passport, bwana uende kule ukatumie. Una maana gani? Nikasema Yesu vitu hivyo hakufanya. Kwa nini? Nikapiga Mathayo inasema hivi, Yesu anasema katika Mathayo 13 anasema hivi, mbweha wana mapango, ndege wana viota, mimi sina hata pa kulala. Una maana gani? Kaambia Yesu pa kulala hana. Kwa hiyo masikini huyu hawezi kwenda hija. Anaambia tayari time Basi inshallah naombeni dua zenu inshallah. She mwisho wa darasa. Naomba dua. Naomba dua kwa sababu wenzenu wanaomba dua nitangulie kufa. Tuombe dua. Ustaz Mazinge afe, ambia afi mtu hapa mpaka Allah atake. Asalamu alaykum.
Wahadhiri bwana, sio mchezo.